Zetu tulizokuja nazo.
Kwa jina naitwa Ishaka Alkombo, ambaye natokea Mkokotoni, fani ya plumbing. Kwa hiyo tupo katika mfumo wetu ambao unaitwa mfumo wa umwagiliaji kwa kutumia mtandao. Kwa hiyo mfumo huu utasaidia wakulima sana kwenye kumwagilia mashamba yao. Kwa mfano, mtu yupo na heka moja au heka mbili, anaweza kutumia mfumo huu bila ya kusumbuka. Mfano, anaweza kuchukua madoo na kwenda kumwagilia. Sasa kwa hiyo tumerahisisha, yeye atakuwa hatochukua yale madoo na kwenda kumwagilia ile miti yake. Tutakuwa tupo, mfano mimi hapa natumia hii simu namwagilia kwa kutumia simu hapa. Sasa hii inaweza kufanya kazi hata kama wewe upo nyumbani, sio lazima kwamba upo hapa ndio inatumika, hapana. Nasogea huku na pia nitatumia, itafanya kazi. Kwa hiyo hii inarahisisha sana kwa wakulima, itasaidia sana kuendeleza kilimo chetu, kwa sababu mtu akimwagilia hivi atabidi mengi, akilima mashamba mengi ndio mazao anapata sasa. Kwa hiyo tunakuwa kiuchumi na kilimo pia. Ndio. Asante. Asante. Naendeleza. Asante.
Asalamu alaykum. Kwa jina naitwa Ibrahim Abasi kutokea fani ya welding Mkokotoni. Napenda kukujuza jinsi ya hii mashine. Hii ni mashine special kwa ajili ya kutia majani au majani makavu. Ukiwa unataka kuteki kitu kwa urahisi. Ukiwashia usikaribia kwa hofu. Maji bali tunatumia majani. Huko yanakwenda bila wasiwasi wote na bila, yaani hivyo, alafu baadaye unakuwa unajiteki huko ili kwa rahisi, ili kuondosha usumbufu ule wa kutia majani basi mikono ikawa dakika 2 imejaa. Wenyewe ukitia kwa inakuwa yaani unaikuwa uki special kwa ajili mtu au amani au mashine. Na hii pia ina mwendo wa mashine kilomita hiyo hapo 29
Subiri babu.
5 kilogram.
Atwende. He, huko tenda gonga watu tu. Hapo, hapo, hapo. Mwisho. Au nenda? Samahani jamani. Hapo. Nampata? Njoo kwa huku. Umesikia? Njoo kwa huku. Njoo hapa.
Sisi tunatengeneza hapa sio sisi, mashine Watu wa carpentry na plumbing. Plumbing kama unavyoona husika hivi. Hii tumeweka maji. Baada ya kuweka maji haya na maji tuliweka hapa, tuweka maji ya mfereji. Tumeweka maji ya drop yale. Kwa sababu maji ya mfereji ni rahisi sana kufanyika calcium. Inaweza ikaharibu maumbile ya hiki kioo kilivyo. Pia hapa baada ya kuweka hivi kuna mfumo ambao tumeweka ambao tukiwasha unazalisha upepo. So upepo kutoka kwa nguvu ndio unasababisha hivi kutoka kama bubble unavyoziona hivi. Pia ina drawer ambayo unaweza kuhifadhia kingine chochote kile. Pia sehemu hapa unaweza kuweka TV ama maua, just utakapohitaji mwenyewe katika nyumba yako kama mapambo tu ndani ya nyumba. Pia ina milango ambayo humu unaweza kuhifadhia vitu vyako vidogo vidogo humu, na pia unaweza kuhifadhia vitu vikubwa kama vizito vizito pia unaweza ukahifadhi humu.
Bei gani hilo mama?
Inauzwa 400,000.
Huu mfumo ambao mumeweka si lazima kuwe na umeme, ikiwa kuna hakuna umeme hauwezi kufanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo tena energy.
Mheshimiwa, ni kwamba hii kama kifaa cha mbao ni kile kile cha kawaida, isipokuwa umekuja ubunifu kwa ajili ya decoration, kwamba umeweka kitu kama ukumbini mwenye au chumbani, lakini kinakuvutia. Sasa hii itakupendeza zaidi wakati wa kiza, kwa sababu na taa zinazo, yani maji yanakuwa kama
Goldfish huwezi kuweka huko ndani kwenye mfumo wenu, huwezi.
Katika pressure hii huwezi ukaweka.
Manake sio wengine.
wa goldfish.
Kwa majina anaitwa Abdul Qadir Abdallah Muhunzi, natokea chuo cha Mkokotoni, fani ya ujenzi level 3. Hii unaiona hapa ni presentation ya map yetu ambayo ni hii hapa. Tulichora map yetu hii hapa, tukaamua kuidesign kidogo, tukaendelea kwa kuweka design hapo. Hii ni dining hall, ni mijengo ambayo inajengwa sehemu za public kama unavyoona, maana yake pengine labda hospitali, labda kwenye vyuo kunakuwa na sehemu kama hii hapa. Kwa hiyo watu watakuwa wanakutana hapa kwa ajili ya kujipatia chakula, pia kuna parking kama unavyoona. Kwa maana hiyo chuoni kwetu tunajifunza mambo kama hapa na mengine kama hayo hapo.
Umedesign wenyewe au mchoro umechora wenyewe?
Tumedesign wenyewe tumechora.
Kwa nikwambia nije kuweka kwangu nijengee skuli zangu nataka maombi.
Hata sasa hivi inawezekana. Haya, sawa.
Hiyo ni fani ya ujenzi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ahmed Hamisi Hamad, ni mwanafunzi kutoka chuo cha mafunzo ya amali fani ya magari. Leo nimewaandalieni vitu kama mnavyoviona hapa. Hizi ni some component za gari, na hizi mnazoziona hapa mbeleni ni kwamba ni power steering ama power training system ambayo pame consist engine pamoja na gearbox na component nyingine zipo ambazo zinaendelea, lakini leo hatujawaletea. Kwa ufupi zaidi ni kwamba mimi kama mwanafunzi, lakini mimi kama fundi, leo just nimekuja kuonesheni tu kwamba internal structure ya power training system ipoje. Kwa mfano tukiangalia gearbox, hii ndio gearbox na hii ndio internal structure yake. Ni kwamba imeundwa na input shaft pamoja na output shaft, lakini pia kuna mother shaft ambayo ni counter shaft au lay shaft. Hii ndiyo inafanya kazi ya kuweza kufanya nini? Kuconnect ile torque ama ile movement kutoka kwenye engine kwenda kwenye other component. That's why tunaona kwamba gari zetu zinatembea na ikitokezea fault yoyote unakuta gari inaenda kwa fundi. Lakini pia tukija hapa kwenye hii engine yetu, hii ni petroleum engine tayari, na hivi tunavyoona ndivyo engine inavyofanya kazi. Hii hapa ni 2C31. Hiyo ndiyo jina la hii engine na specification yake ni gari ndogo kama zile Terios au Escudo Old Mod tayari. Lakini tukiangalia kwa upande wa ndani ama tukizungumzia engine kwa ufupi zaidi, engine imeundwa na vitu vitatu tayari. Kitu cha mwanzo ni hii rangi ya blue bahari unayoiona, ati blue hii rangi ya bahari hapo. Hii hapa inaitwa ni cylinder block tayari also, ama engine block, ambapo engine block ndiyo inatoa nafasi ya hizi component zote kuweza kushikiliwa ama kufungwa katika hiyo engine yetu. Ndio maana tunaona kuna hii rangi nyeusi hapa, hii ni crankshaft, ambayo crankshaft inafanya kazi ya kuizuia hii flywheel pamoja na hizi piston tayari. Hizi ndio piston ambazo zina move up and down kwa ajili ya kuifanya hii engine iendelee kufanya kazi.
Walio wengi wanajiuliza ni kwamba engine inafanyaje kazi na kwa nini engine haizimi mpaka maybe uondoshe mafuta au uondoshe hewa tayari. Engine ilivyotengenezwa na wenyewe wamespecify kwamba hii engine iwe na vitu viwili. Kitu cha mwanzo kwanza wameweka firing order, lakini pia kuna kitu kinaitwa firing interval. Firing interval tunazungumzia ile rotational movement ama ule mzunguko wa duara kuanzia nambari 0 mpaka 360 pale. Ile ndio tunazungumzia firing interval. Lakini tukija kuzungumzia firing order ni kwamba hii engine imespecify kuna piston unazikuta zinaenda juu na kuna piston unakuta zinaenda chini tayari. Yani mbili zinaenda juu, mbili zinaenda chini. Kwa maana ya kwamba wakati hizi zimeenda juu zifanye kazi ya kuingiza na kufanya compression ili ile nguvu itengenezwe tayari. Baada ya hizi kushuka chini, hizi hapa zije tena juu kwa ajili ya kufanya kitendo kile kile. Ndio maana unakuta kwamba engine kadri inavyofanya kazi ama kadri inavyonguruma haizimi mpaka uondoshe baadhi ya vitu tu hapo. Lakini pia tupo na mtambo mwingine ama system nyingine hapa. System hii ni kwa ajili ya kwanza kufanya preservation ya mazingira. Unajua walio wengi ni kwamba hawaelewi kwamba magari yana athari tayari. Na magari yana athari kivipi? Athari inakuja ni kwamba kwenye gari mule tunatumia gas tayari also kwa ajili ya kupata ile air condition. Kwa hiyo hii ni system ambayo inatumika kwa ajili ya kufanya recovering ama kuondosha ile gesi katika ile gari, kuhifadhi sehemu ambayo ni salama kwa ajili ya sisi mafundi kufanya nini? Maintenance ama matengenezo ya ile system. Lakini pia system hii inatumika kwa ajili ya kufill ama refill ile nini? Ile gesi tayari mule katika gari. Maybe una gari lako halina AC, tunaangalia system iko vizuri and then tunafanya nini ile refilling, yani tunarudisha gesi kwa ajili ya kufanya kazi kwa uzuri zaidi. Mimi ningependa niishie hapo, ikiwa kuna swali lolote inshallah.
Hapa ni ile training module.
Okay.
Ikiwa wanafunzi wanataka kufundishwa engine ya kwenye gari, hata ukienda kuwaonyesha physical kwamba engine ndio hii hapa, hujui ndani yake mkoje. Kwa hivyo hii ndio imepasuliwa, imetengenezwa kwa makusudi kwa ajili ya kufundishia.
Uko mwaka wangapi?
Mimi mwaka wangu wa pili sasa hivi
Diploma yako ya miaka mingapi?
miwili ndio na yeah, of course kabisa.
Yaani kwa hiyo una graduate, si ndio? Mwaka wako wa mwisho wa finalist, mwaka wa mwisho kumaliza finalist.
Ndio hapo.
Hongera sana.
Okay.
Wewe tuje na magari yetu huko vizuri.
Inshallah mnakaribishwa.
Asante.
Panzi. Haya.
Maana mkiona Panzi, yuko wapi huyo Panzi, yuko wapi hapo?
Sawa. Madam, hapa Panzi hayupo.
Hayuko kwenye engine.
Ila Panzi yupo miongoni mwa system tu za magari.
Ah, okay.
Ile ni fuel system ambayo ime consist hiyo,
Ah, okay.
Mafuta ile yanokwenda hayo hayumo.
Hayupo.
anakuwepo kwenye tanki yule. Haya, asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Musa Abdalla Musa, natoka chuo cha Amali Mkokotoni katika fani ya magari, umeme wa magari au auto electric. Kwa mheshimiwa, hapa tumeandaa mibango ile ambayo kuna system tumeweka hapa ili kuonesha na kujua uwezo wetu tuliofikia. Kwa hiyo hapa tumeandaa system kama mbili mpaka tatu ili kuonesha angalau at least uwezo wetu. Tukianza na system ya taa, tunaita light system ambayo inasaidia dereva kwa mambo tofauti tofauti akaona, na pia kuna taa hizi hapa za stop light hapa, kwamba hizo dereva iporeti ili awasiliane na dereva mwenzake kwamba mimi sasa hivi nataka kusimama au umepunguza mwendo, pengine mbele kuna mtu ankatiza afanya kosa dereva nyuma. Alafu kuna taa hizi hapa za reserve rivers ambazo hizi zinamwezesha dereva ili akirudi nyuma ziwake ili aoneshe kwamba mimi sasa hivi narudi nyuma. Kwa hiyo tuwe makini na tuzijue zitaa kwa umakini zaidi. Alafu hapa kuna headlight na low light. Hizi zinatumia kombe, zina operate taa hapa. Hapo nimewasha low low Inakuwa muda wote unatembea wakati inamulika masafa madogo tu.
Kwa uhakika unaiunganisha tu hiyo,
Kama kwenye system unaangalia kwenye,
Naunganisha tu connector hizi.
alafu ina detect.
ina detect na itakwambia mitihani kidogo.
Na nikupa maelezo yenyewe mdogo mdogo.
Na ufundi huo upo Mkokotoni, vijana
Hongereni sana.
Haya, asante sana.
wanawezeshwa.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mariam Suleiman Hemedi, natokea fani ya mafriji na AC katika chuo cha Amali Mkokotoni. Sisi leo tumekuja kuwaonesha jinsi ya kuhifadhi gesi, tusiwe tunamwaga mwaga gesi ovyo. Mafundi tusiwe tunamwaga gesi isotakiwa. Hasa huu tuna nini hii mtambo wetu unaitwa Recovery Refrigerant System, ambao huu unatumika kuhifadhia gesi, na uwapo mtungi unaitwa Recovery Refrigerant Tank, ambao huo ndio unatumika hiyo gesi. Ukishaipitisha katika hii system unakaa kwa system yetu, na huyu hapa anatuonyesha.
Assalamu alaikum, kwa jina naitwa Abubakar Fikirini Majaliwa. Mtambo wetu unafanya kazi hivi. Kwa ajili tuna huu ndo system yetu. Hiyo mashine yetu ndo hii hapa. Tutawasha mashine yetu, tutafungua, tutakuja gesi ya humu iliyokuwemo humu ndani ingie katika recovering tank yetu.
Kwa jina naitwa Rahma Bakaridi, natoka chuo cha mafunzo ya
Gang, unawasha hapa hapa, unazima hapa hapa. Lakini kuna switch nyingine ambayo tumetumia, kuna taa hizi hapa, hizi zimetumia switch tatu, ambayo hapa kuna intermediate za two way ambazo ni mbili. Switch hizi hizi taa zetu hizi hapa mbili, unaweza ukaapply kwenye corridor ama chumbani kwako unavyotaka. Yani unawasha hapa, unaweza ukazimia hapa, unaweza ukawasha tena hapa. Kwa hiyo switch tatu kwa taa hizi hizi mbili, au unaweza ukaongeza zaidi taa nyingine. Lakini kuna switch nyingine, kuna taa nyingine hii hapa tumetumia two way switch ambayo kwa switch mbili. Asante.
Karibuni. Kwa jina naitwa Zainabu Haji Makame, natoka Mkokotoni. Fani ya ile tunatumia umeme wa DC. Tunatumia kwa audio. Hapa.
Tukirudi huku tena kuja kukaa.
Mie ni mwanafunzi nasoma fani ya ushoni. Katika kila kitu tunajifunza. Asante. Mwaka wa tatu. Nimeshajua. Najua.
Kwa majina naitwa Suleiman Abdurrahim, natokea chuo cha mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe. Nimejifunza vitu hivi hapa, ikiwemo hotpot za mabakuli haya hapa ya mbao, ma hotpot haya hapa.
Ambao wakati vipasi
Hakinoki mbao. Kipo sasa, kipo sahihi.
seti mko nazo kila design au ni design hii?
Tunazo design tofauti tofauti.
Na mtu ya design yake mnatengeneza.
Tunatengenezea kama kawaida. Sehemu zote tunachukua sasa hivi kazi.
Na hizi glass.
Hizo ni glass. Kutokana na mambo ya plastiki na nini, tunasema vitu vya asili turudie.
Hongereni sana.
Asante sasa. Mtu uko salama.
Ndio aliotuwezesha.
Hiyo sio inaongea. Haya. Katika chuo cha Mwanakwerekwe leo, kwa vile sisi ni wanafunzi wa TEHAMA ni teknolojia ya habari, tumeamua kwamba
Kwa jina naitwa Musa Amir Mwadini kutoka chuo cha mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe VTC. Katika na saketi hizi zinatumika katika viwanda, majumbani, maskulini. Yaani huwezi ukashata.
Air and heater close lisali moja. Na kuna project ya tatu ambayo tumeiandaa, manual incubator machine. Ikizidi kupindukia hapo, basi lazima koli itacheza hapa kuli, kwa sababu inapunguza le joto lilokuwemo humu ndani na mayai hatoathirika.
Wahitimu.
Wati.
Hongereni sana.
Kwa hiyo haya sasa
Solar panel,
zinatumia umeme wa AC.
uwezekano wa kutumia solar panel.
Uwezekano wa kutumia
Peleka maiki moja kule. Hizi maiki ziweke nini? Hizi ziweke.
Kwa upande wetu tupo hivi tu.
Pia hayo. Karibu sana.
Haya, asante.
Tuna hajamaliza.
Okay, asante.
Sasa hivi tupo online, yani sasa hivi upo online, watu wote wanakuona. Karibu sana, karibu chuo cha mafunzo.
Za kike na za kiume, mabatiki.
Nguo zote kama unavyoona hapo zote tuna
Mafuta haya nasafisha uso na inang'arisha. Hii sabuni ya mkaratusi inasafisha pia inaweka soft ngozi. Patoki madoa tunatumia yaliyochanganyika mitishamba mbalimbali pia ikiwemo na white, tunatumia hivi. Hivi ni vidani tunayotengeneza.
tuunge mkono.
Kwa nitakuja nitaichukua hii.
Bado tuko wachanga.
Wewe nenda naye, wewe nenda naye.
Fani zetu na zote hii kozi ni kwa miezi 9 ambayo ni kwa ngazi ya cheti. Lakini tumetoa picha kidogo ambayo inaweza ikakupa uhalisia wa chuo. Tunaweza tukaanzia hapa tafadhali. Inaonyesha mwanafunzi alikuwa anatengeneza keki tayari anaenda kubeki, na hii inaonyesha ni moja ya mwanafunzi ambaye anatoka kwenye chumba cha wateja kwa ajili ya kufanya usafi. Lakini pia hii inaonyesha ni binti ambaye alikuwa anaandaa meza kwa ajili ya pale chuoni. Karibu sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Salma Juma Ramadhan. Na kubeba mizigo
Kama hapa unavyoona katika bana yetu.
Au lift hapo.
Kwa majina anaitwa Abdullahi Yusuf Ali, ni mwanafunzi kwa mpaka sasa hivi. Namshukuru Mungu kuwa nimefikia hapa katika uchoraji wa ramani. Tunachanganya.
Wengine manake hapa mtu anataka kuapply, anataka kuapply saa hizi kwa ajili ya
Haya, asante.
Ambazo wa muda wa miaka mbuti tunachukua oda pia vikosi mbalimbali za askari pia nini tunashona ndio kama hivyo. Huu sasa hivi ni mwaka wa tatu tu. Okay, poa, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana katika chuo cha Microtech, chuo ambacho kinatoa kozi nyingi, kozi za biashara, kozi za teknolojia na kozi za ufundi stadi. Tuna kozi za, kwa mfano, tuna kozi ya umeme na okay, karibu sana mheshimiwa.
Haya, sawa, asante. Njoo, njoo, njoo. Haya, toa maelezo ya
Haya, assalamu alaikum. Karibu sana mheshimiwa katika banda letu la ICT pamoja na business BOA. Na katika upande wa ICT tumeweza kuandaa hizi ni project unaweza ukaicontrol kupitia simu yako ya mkononi. Kwa hiyo popote ulipo unaweza ukacontrol system yako na ikawa ina uwezo wa kuzalisha mayai. Pia hii inakupa maelezo yote kuhusiana na kiwango cha joto kilipo katika mashine, kiwango pia cha humidity ambacho kipo, lakini pia wewe mwenyewe unaweza mashine nini ufanye. Project ya pili ambayo tuliona Zanzibar tuna changamoto kubwa sana hususan katika masuala ya watu karibu 2 3. Kwa hiyo inakuwa ni use friend na inafaa pia kwa production, inafaa pia
Kwenu ipo pale, mtu akija anaikuta akajaribu.
ndio akija anaikuta. Ndio hii ndio ya mwanzo ambayo tumeizalisha.
Ipo kule naikuta. Kwa hiyo bado hamjafanya hiyo product.
Ni kweli bado hatujafanya.
Ni vizuri mwanze yake, alafu ukitaka kuiuza sasa, kuiuza sokoni, unakuwa tayari umeshaifanyia pilot kama product.
Ya, ni kweli na ndo kina kada mbili, kina kada ya afya na kada ya IT. Tulikaa pamoja na wanafunzi wenzetu wa afya, tukaambia hivi, mnahisi katika upande wa afya kuna changamoto gani kubwa? Akasema mahospitali mengi tukabuni hii baby incubator kwa ajili ya kuweza kukuzia watoto njiti. Na yenyewe pia ni user unatumia katika njia smart. Kwa hiyo daktari anaweza kaa na control hata kama yupo nje ya kituo cha afya, ana uwezo kuintegrate. Asante.
Karibuni sana. Hapa ndio chuo sikivu. Vile vile tuna kuandika maneno ya kuwasiliana na kuwafundishia wanafunzi wetu. Kitabu hiki Nadharia ya Lugha ya Alama kimeelezea miongozo yote ambavyo vitetu mwanafunzi aliyemaliza form 4, certificate.
Yapo.
Wanafunzi ambao wajasiriamali wanajifunza ujasiriamali pamoja na mikoba tunawafundisha vipi wataweza kutengeneza.
Asalamu alaikum. Tunasomesha kozi za aina Marshall and Majida kinapatikana Mpendae. Tunashona mavazi ya aina tofauti tofauti, mavazi ya ofisi kwa ufungaji wa zawadi. Alafu pia tumetoa ofa kwa yani bure kusomesha walemavu na mayatima. Na fomu zetu hizi tunakuwa tunatoa 10,000, lakini kwa hapa kwenye tanyie waheshimiwa, mkitaka kushonewa, karibuni kwenye kiwanda chetu mtusapoti.
ZCT ni chuo tunahusiana na hospitality na tourism and housekeeping. Chuo chetu kinapatikana Michamvi Kae. Tunasomeshwa kwa muda wa miezi 9, miezi 5 darasani, miezi 4 jikoni field.
Elimu ya utalii bila malipo.
Pamoja na ujasiriamali, na baadhi ya kozi ambazo tunazitoa ni tourism business management, kuna entrepreneurship, tuko na accounting and finance, tuko na introduction. Lakini chuo chetu ni incubator, maana yake kinawajenga wanafunzi kuweza kujiajiri wenyewe, kwa sababu wanajifunza jinsi ya kusimamia biashara na kutengeneza mawazo ya biashara. Kwa hiyo hapa kuna baadhi ya wanafunzi wetu ambao tayari wamesha kuhusiana na bidhaa zake. Asante. Tuko na asante sana, karibuni sana.
Mafunzo ya Amali pamoja na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, wajumbe wa bodi wastaafu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, karibu katika maonesho ya tano ya maadhimisho ya wiki ya mafunzo ya amali yanayofanyika hapa katika viwanja vya Mapinduzi Square. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima yako naomba uniruhusu nisome ratiba nzima ya shughuli yetu hii ya leo. Ndugu mgeni rasmi, kitendo kilichoanza ilikuwa ni kuwasili kwa waalikwa wote. Baada ya hapo ikifuatiwa na kuwasili kwa mgeni rasmi. Baada ya hapo mgeni rasmi ametembelea mabanda. Baada ya hapo kitendo kinachofuata ni kusoma kwa ratiba ya ufunguzi wa maonyesho ya wiki ya mafunzo ya amali. Baada ya hapo tutasoma Qur'an tukufu ikifuatiwa na kusoma kwa utenzi. Baada ya hapo kitendo kitakachofuata ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka Mafunzo ya Amali Zanzibar kukukaribisha wewe ili uweze kuongea machache katika ufunguzi wetu huu. Baada ya hapo kitendo kitakachofuata ni kupiga picha ya pamoja kwa maelezo ya MC. Mafunzo ya amali safi. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba uniruhusu niendeleze kitendo kitakachofuata ambacho ni kusoma kwa Qur'an tukufu. Qur'ani hiyo itasoma na Ustadh Fahad Ramadhan. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-samaa'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Qutila ashabul ukhdud an-nari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Wama nakamu minhum illa بالله العزيز الحميد الذي لهم ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن ونا ذلك من الشاهدين والشاهدين والحمد لله رب العالمين.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Hiyo ilikuwa ni Qur'ani tukufu kutoka kwa ustadhi wetu. Baada ya hapo, kitendo kitakachofuata sasa ni kughaniwa na utenzi. Msoma utenzi tunakuomba katika hadhira hii. Mafunzo ya amali safi. Waziri mmemuona?
Kwa huwa naweka sauti sawa. VTA oye! Maonyesho safi. Bismi kwa lake jina mtukufu Subhana, yeye mshirika hana katika hii dunia, yupeke Rabbi manani akhera na duniani, hakuna tena wathani wa kuweza mzidia. Dibaji naifupisha, nataka wakaribisha, ili nisije wachosha, mukaanza kusinzia. Kwanza rasmi mgeni uliyekaa kitini, habari gani nyumbani, dada ulikotokea? Karibu waziri wetu, dada Lela jembe letu, wewe ni mtu wa watu, hilo sote twaelewa. Nyote mlokusanyika meza kuu kwa hakika, karibuni bila shaka, nyote tumewapokea.
Lengo sasa natamka ni wiki ya mamlaka VTA kwa hakika ufunguzi twanzia. Kauli mbiu adhimu napenda muifahamu, nyote mliomo humu mupate kuisikia. Mafunzo ya amali kwa maendeleo ya vijana. Mamlaka ya Mafunzo ya Amali oye! Kama ambavyo twaona hapa tumekusanyana, wengi wetu ni vijana, huduma twajitolea, ni elimu kwa vitendo, huo ndio wetu mwendo, tena ni mwendo mdundo, nyuma tutorudia. Kama taifa la leo, mambo ya maendeleo kwetu sisi ndiyo ngao itakayotuokoa. Tusichoke kupambana, faida tutaziona, muda upo mwingi sana kama tututamua. Mafunzo haya ya amali faida ni nyingi kweli, baadhi tutajadili hapa mtazisikia. Vyuo vya shirikiana vya serikali nasema na private daima wafanya mambo pamoja. Kozi zimeongezeka za kujifunza hakika, sasa tunafaidika, fani za tusaidia. Programu zatolewa za mafunzo na wambia, mafupi yalotimia, ujuzi kutongezea. Umoja waimarika baina ya mamlaka na ya nje mataifa na hata ya ndani pia. Tunajivunia hili mamlaka watujalie ya mafunzo ya amali, kwenu tunajivunia. Sasa pongezi kwa nyote, hongera zangu nilete kwa dhati na muitike nitakapowainua. Kwanza ni kwako yakini, mama mgeni rasmini, pongezi toka moyoni, Laila tunakwambia kuacha yalokubana ukaja tukaungana, jambo letu limefana, kongole tunakwambia. Na wote ujumbe yako yani meza kuwapo kwa nyote na wapaeko, tumefurahi kwa kuja. Pongezi hali ya juu, mkurugenzi mkuu, wallahi ana makuu, Ya Amali oye! Na pongezi nyingi sana mkurugenzi wa Wema na VETA hawapo nyuma, mambo haya pangilia. Pongezi kwa wenye viti wastaafu mpo fiti, pamoja na mwenyekiti wa bodi twakuelewa. Nanyi wajumbe wa bodi sana mnajitahidi, hongereni kwa weledi, kazi zaenda sawia. Nivipongeze vituo pamoja na vyote vyuo vilohudhuria leo maonyesho ni kungia. Kwanza ni Mwenge College, Microtech ni wenyeji, Karume mwatu fariji na polisi nanyi pia. Melisha na pongeza Makunduchi mmeweza, Zenith Learning kwanza, hongereni kwa pamoja. Na waita uwanjani kituo Mkokotoni, mwana Kwerekwe jamani, ZTC nao pia. Muwapi Glorious, muje shereka nasi, welcome ideas, mpo sawa twaelewa. Kituo chetu mafunzo, mmeonyesha uwezo, katua mufanyi bezo, kazi mnajipigia. Kituo Arin Huta, uwanjani na waita, inclusive haraka, na nyinyi nawaambia. Vituo vyote pamoja nyie mmetupa faraja, Kisonge leo kwa kuja, mambo yameenda sawa. Harakati zote hizi munaona saizi, kamati maandalizi ndiyo ilofanikisha. Dada Ghaitha sogea pia na dada Hadia, Hambali naye pamoja Abduli fuatia. Uje mwana ija dada sambamba na Tawida, Fauzia bila hoja, muje mukishangilia. Mama yangu Bi Fatima pamoja na Bi Fatma, Lolo nawe upo nyuma, kaka Muhamedi pia. Nyinyi majembe ya kazi, atawalipa Mwenyezi, malipo yaloazizi, mema tawazidishia. VTA kwa ujumla na wapongeza, mashallah, awazidishie Mola, awepushe na udhia. Na nyote mloalikwa hapa leo mkafika, na sikuja jumuika, hongereni nawaambia.
Hizo ninamalizia. Jina naitwa Aisha, beti nimekamilisha, naomba kuwasilisha, kwaherini nawaambia. VTA oye! Mgeni rasmi safi.
Jamani, raha si raha. Mambo kama haya utayapata wapi kama si Mamlaka ya Mafunzo ya Amali? Makofi kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, kitendo kitakachofuata sasa ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar kuja kuongea machache ili aweze kukukaribisha wewe mgeni wetu utufungulie maonyesho haya. Maonyesho safi. Dr. Bakari mmemuona? Jembe si jembe.
Ile siwekwe hapa au ina nilikuwa nakusudia ile microphone ile au inafanya kazi vizuri.
Ile kwa fresh anasema. Ile imeinuka, naona kama imeinuka. Sauti kule vipi? Ya wireless. Ya wireless
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Mwenyekiti wa Bodi ya Mamlaka ya Mafunzo ya Amali,
anaikimbia ile maiki.
wakurugenzi mbalimbali wa Wizara ya Elimu na wale wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali, viongozi wote mliohudhuria hapa, itifaki imezingatiwa, walimu wenzangu, wakuu wa vituo na wote waliohudhuria, asalamu alaykum. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai na kutupa afya njema iliyotuwezesha tukakutana hapa tukiwa katika hali ya uzima. Pili, namshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kutenga muda wake na kuja kuhudhuria katika hafla hii, ikiwa ni pamoja na kutuzindulia wiki yetu hii ya vyuo vya amali. Tatu, ni upongeze uongozi mzima wa Wizara ya Elimu ambao umehudhuria katika function yetu ya leo. Lakini nne, ni washukuru nyote mliohudhuria kwa sababu shughuli ni watu na bila ya watu ingelikuwa hakuna shughuli. Kwa hivyo nawashukuru vyuo vyote 15 ambavyo vimehudhuria hapa hii leo. Lakini pia kwa vile tuna wiki moja ya maonyesho yetu haya, kwa hivyo tunatanguliza shukurani zetu za dhati kwa wale wote ambao watakuja kukagua, kutembelea, kushauri, kujifunza yale yote ambayo yatakuwa yanaonyeshwa hapa na vyuo vyetu hivi tofauti vya mafunzo ya amali vilivyokuwekwa hapa Zanzibar, lakini pia na wale waliokuwekwa katika viwanja vya Tibirinzi kule Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, wiki ya mafunzo ya amali ina malengo matatu makuu, ambazo lengo la kwanza ni kuzitangaza kazi za amali zinazofanywa na vyuo vyetu ili jamii iweze kujionea na kuweza kuamua kwenda kujifunza au kupeleka watoto wao waende wakafundishwe. Lakini pia vijana wetu kupata nafasi ya kutangaza kazi zao na kupata maoni tofauti ya watumiaji wa kazi hizo. Lakini pia wiki hii imeanzishwa ili kuvikutanisha vile vyuo ambapo waweze kubadilishana mawazo na pengine kuweza kusaidiana kutatua zile changamoto zao katika muda wa wiki nzima watakayokuwepo hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, juma hili la mafunzo ya amali utakalolizindua leo hii tarehe 14 ni kwa vituo vyote vya mafunzo ya amali vilivyopo Unguja na Pemba. Shughuli zetu zitaendelea na shamra shamra kwa siku 7. Zilianza jana tarehe 13 na zitafikia kilele siku ya Alhamis. Zitafikia kilele siku ya Jumanne tarehe 19 wiki ijayo. Na katika kipindi hiki cha wiki moja kuanzia tarehe 13 mpaka 19 maonyesho haya yatakuwepo katika viwanja hivi kuanzia saa 3 za asubuhi mpaka saa 1 usiku. Na kwa siku ya Ijumaa kutakuwa na vipindi vya redio ambapo vitawashirikisha walimu wakuu kutoka vyuo tofauti vilivyoshiriki hapa ili kwenda kutangaza kazi zao. Lakini pia siku ya Jumamosi kutakuwa na bonanza la michezo tofauti ambalo vyuo hivi vitaenda kushindana na kutoa burudani kwa jamii, wakati huo huo kuzidi kueleza umuhimu wa mafunzo ya amali kupitia michezo. Na siku ya Jumapili tarehe 17 kutakuwa na matembezi ya kuhamasisha jamii kujiunga na mafunzo ya amali kwa kueleza umuhimu wake, ambayo yataanzia chuo cha mafunzo ya amali Mwanakwerekwe kupitia njia ya Jang'ombe na kuja kumalizikia hapa, ambapo baadaye kutakuwa na zoezi la kuchangia damu ambapo watu wa hospitali watakuja na sisi tutachangia damu pamoja na wale vijana wote watakaojitokeza. Na siku ya Jumatatu tarehe 18 kutakuja kuwa na mashindano ya mavazi pamoja na ubunifu ambao utakuwa unatoka katika vyuo vya amali katika uwanja huu tuliokuwepo hapa. Na siku ya tarehe 19 itakuwa ni kutoa zawadi kwa wale washindi pamoja washindi wa ubunifu pamoja na wafanyakazi bora, na mwisho ufungaji wa maonyesho hayo yatafanyika siku ya tarehe 19. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja kati ya majukumu ya Mamlaka ya Mafunzo ya Amali ni kusajili vyuo vya mafunzo ya amali baada ya kukidhi vigezo vilivyowekwa, na mpaka sasa mamlaka imeshasajili vituo vya mafunzo ya amali 50. Hii ni faraja kubwa sana kwa sababu mwaka jana tulikuwa na vituo 40, lakini sasa hivi vimeshafikia 50. Ndani ya mwaka mmoja vimeweza kujitokeza vituo 10 vingine vipya. Hivyo napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwatambulisha washirika wa maonyesho ya Juma la Mamlaka ya Mafunzo ya Amali, ambapo tuna vyuo 15 vikiwemo chuo cha mafunzo ya amali Mkokotoni, Mwanakwerekwe, Makunduchi, chuo cha mafunzo ya amali cha Karume, chuo cha Karume na kuzele kutoka taasisi ya sayansi na teknolojia au kwa maarufu KIST. Lakini pia kuna chuo cha mafunzo ya amali kutoka polisi, mafunzo Medisha, Mwenge Community Center, Welcome Idea, chuo cha mafunzo ya amali Microtech, Glorious, na kuna Hunter, kuna Zenji Center of Excellence for Tourism, Zenith Learning Center na Inclusive Vocational Training Center. Hivyo ni kwa upande wa Unguja. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka ujao wa masomo mwaka 2024 Mamlaka ya Mafunzo ya Amali itafundisha fani 21 katika vyuo vyake vitano vilivyopo Mkokotoni, Makunduchi, Mwanakwerekwe kwa Unguja, vitongoji Daya na kwa kule Pemba. Fani zinazofundishwa ambazo ni 21 zipo nyingi, lakini kuna useremala, umeme wa majumbani, umeme wa magari, elektroniki, huduma za chakula na vinywaji, mapishi, ufundi wa kompyuta na mawasiliano, uwashi, ufundi magari, uchoraji na mapambo, fundi bomba, ufundi wa mafriji na viyoyozi, ushoni wa cherehani, uhunzi, kilimo cha mboga mboga, ufundi wa zana za kilimo, ufugaji, ukaribishaji wageni, huduma za majumbani, ufundi wa mahoteli na ni hotel maintenance technician ambao ni programu ya maalum ya dual apprenticeship. Hii ni mpya kabisa, lakini na utembezaji watalii. Hizi ni fani 21 ambazo zitafundishwa katika Muhula unaokuja utakaoanza Februari mwakani. Lakini mbali ya masomo hayo ya ujuzi pia kutakuja kuwa na masomo matano ambayo ni mtambuka. Ni sita haya kwa sababu kutakuwa kuna uchoraji, hesabati, ujasiriamali, Kiingereza, dini pamoja na matumizi ya kompyuta. Haya ni masomo ambayo wanafunzi wetu wote wanaosoma ufundi wanatakiwa haya nao wayasome ili taaluma ziendane sambamba na yale maadili, hesabu na lugha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka ujao wa masomo kutakuwa na ongezeko la fani za mafunzo kwenye vyuo vinne, yaani fani 21, lakini zitatanuka ndani ya vyuo vyenyewe ili kuongeza wanafunzi na kutokana na mahitaji ya lile soko la ajira katika yale maeneo husika. Mfano tunakusudia kwamba chuo cha Mkokotoni mwaka 2023 kilikuwa kina fani 15 zinazofundishwa pale. Tutakiongezea fani 5 nyingine ambazo hazikuweko pale lakini zilikuweko katika vyuo vingine, lakini kwa uhitaji wa upande wa kaskazini tumeona tuziongeze. Kuna huduma za mapokezi na wageni, yani front office operation itaongezeka katika chuo cha Mkokotoni, lakini pia fani ya ufugaji itaongezeka pale, kwani fani ya ufugaji hivi sasa hivi kwa Makunduchi peke yake, lakini kuna changamoto zile za kupata eneo la kufuga wale wanyama, kupata shamba la kufugia au shamba darasa la kufugia mifugo ile imekuwa changamoto, lakini kwa vile Mkokotoni nafasi ile ipo, kwa hivyo tuta extend kule Mkokotoni ili waweze kutoa huduma hizi. Lakini pia kuna huduma za kiufundi za mahoteli. Hii ni programu mpya ile ya mfumo shirikishi ambapo wanafunzi wanajifunza katika vyuo vya mafunzo ya amali, lakini muda huo huo wa masomo wanakwenda kujifunza katika viwanda ambapo kwa mfumo huu ni mahoteli. Kwa hivyo tulifanya pilot study ya mafunzo haya na ametoa mwitikio mzuri. Kwa hivyo sasa hivi tutatanua kwa Unguja na Pemba. Kwa hivyo Mkokotoni watatoa fani hii, lakini usimamizi na uangalizi wa majumba, mambo ya housekeeping nayo yataanza kutolewa Mkokotoni pamoja na uongozi wa wageni. Kwa hivyo ile full package ya hospitality itakuwa inapatikana katika chuo cha mafunzo ya amali cha Mkokotoni. Kwa upande wa chuo cha Makunduchi ambacho kwa mwaka huu tuliokuwa nao kuna fani 7 zinazofundishwa, na tunakijua chuo chetu ni kikubwa, kina miundo mbinu mingi ya kuweza kuongeza fani zile. Kwa katika chuo kile tutaweza kuongeza fani nyingine 6, ikiwemo fani za hospitality, ile package nzima ambapo ndani yake zimo fani 6 zimo fani 5 zitapelekwa katika chuo cha Makunduchi, ikiwemo upishi, huduma za chakula, uongozi wa wageni, usimamizi na uangalizi wa majumba, huduma za mapokezi ya wageni, na vile vile kutakuwa na ufundi wa ICT na utapelekwa. Kupelekwa kwa mafunzo haya ya utalii katika chuo cha Makunduchi utasaidia kwa sababu tunajua sasa hivi sehemu za Kizimkazi, Makunduchi kwenyewe na Paje kule utalii umeshika kasi, lakini hakukuwa na mafunzo haya ya utalii. Kwa hivyo tumeyapeleka kutokana na yale mahitajio halisi. Kwa hivyo chuo cha Makunduchi kutoka fani 7 kitakuwa na fani 13. Ni kusema kwamba tumeongeza, tumekitanua kwa 71%. Vile vile chuo cha Vitongoji ambacho kwa muda mrefu kimekuwa na fani 6 za mafunzo yanayotolewa pale, tutakiongezea fani nyingine 5 ili kutimiza fani 11, na itakuwa tumekiongeza kwa 67%. Fani ambazo zitaongezwa katika chuo cha Vitongoji itakuwa ni viyoyozi, ule ufundi wa mafriji na viyoyozi, ufundi wa kompyuta, ufundi wa magari, usindikaji vyakula, huduma za kiufundi za mahoteli, ile dual apprenticeship program. Pia katika chuo cha Daya Vocational Training Center tunajua majengo yetu hapo makubwa sana, ina miundombinu mingi, lakini fani ambazo tulizokuwa tukifundisha pale zilikuwa ni 6. Kwa hivyo tutadouble 100%, tutaongeza fani 6 nyingine ili kufikisha fani 12. Huo ni utanuzi wa zile fani zilizokuwa sasa hivi mkubwa sana ambao tunakwenda kutekeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali unashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi pamoja na usimamizi wako mzuri wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali uliopelekea Mamlaka ya Mafunzo ya Amali kupata kibali cha ajira cha wafanyakazi 70. Tunapongeza sana Mheshimiwa. Ongezeko hili la wafanyakazi litakwenda sambamba na ongezeko la wafanyakazi litakwenda sambamba na fani hizi ambazo tunazoziongeza katika vyuo vyetu kwa navyo, ambapo vijana wengi zaidi wataweza kujiunga na vyuo vyetu kupata ujuzi na hatimaye kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyakazi wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali na vyuo vyake tunasema kwamba tupo tayari kutoa mafunzo mbalimbali ya amali kwa vijana wetu kwa kadri tutakavyowezeshwa. Tumewezeshwa kwa kuongezewa idadi ya wafanyakazi, na sisi tunapeleka utanuzi wa zile fani zilizokuweko ili tuende na ile haja halisi ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kuchukua nafasi hii kuijulisha hadhira hii na jamii kwa jumla majukumu ya Mamlaka ya Mafunzo ya Amali ambayo ni haya yafuatayo: Kusimamia mafunzo ya amali, ambapo tunasimamia kiwango cha mafunzo kinachotolewa, kukagua na kutathmini vyuo vya mafunzo ya amali, kutoa usajili kwa vyuo vya mafunzo ya amali, kukagua na kutathmini pamoja na kuthibitisha uwezo na ujuzi wa walimu na wanafunzi katika vyuo vya amali. Lakini pia jukumu la pili ni kuratibu mafunzo ya amali, na tunaposema kuratibu tunakusudia kwamba kufanya utafiti kuhusu soko la ajira, kuandaa mihtasari ya muda mrefu na ya muda mfupi ambayo inakwenda na mahitaji ya soko la ajira, lakini pia kuongeza uwezo na kukuza viwango vya walimu na viongozi wa mafunzo ya amali. Na jukumu la tatu, kuhakikisha upatikanaji wa fedha za kutosha kwa ajili ya kuendesha mfumo wa mafunzo ya amali Zanzibar. Na jukumu la nne, kutoa mafunzo ya amali, na ndiyo maana tuna hivyo vyuo vitano. Lakini pia jukumu kubwa la sita ni kuthibitisha vyeti vyote vinavyotolewa na vituo vilivyosajiliwa na Mamlaka ya Mafunzo ya Amali, na ndiyo maana tunakuwa tunaendesha lile zoezi la mtihani ya taifa ya mafunzo ya amali kwa level 1, 2 na 3 ili kupata vyeti vya kitaifa vinavyoweza kutambulika popote pale. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunapenda kutaja baadhi ya kazi zinazoendelea kufanywa au zitakazofanywa hivi karibuni na Mamlaka ya Mafunzo ya Amali na washirika wake. Moja ni maandalizi ya ujenzi wa vyuo vitano kupitia mradi wa SEBEP, lakini pia kutengeneza mitaala 27 hasa katika uchumi wa buluu, na tatu, kufuatilia wahitimu wetu kwa ajili ya kuipitia mitaala upya tuliokuwa nayo hivi sasa hivi. Tunataka kurevise curriculum zetu, kwa hivyo kutakuwa na utafiti mdogo wa kujua wahitimu wetu tokea tulipoanza mafunzo ya amali wakoje katika soko la ajira na wale waajiri wao wanasema nini juu yao, ili tuweze kutathmini jawabu watakazotupa na kuweza kuipitia upya ile mitaala tuliokuwa nayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwepo kwa vituo binafsi katika maonyesho yaliyoandaliwa na Mamlaka ya Mafunzo ya Amali ni dalili njema ya kuona ni jinsi gani Mamlaka ya Mafunzo ya Amali inawashirikisha kwa karibu na inashirikiana kwa karibu na wadau wengine wa mafunzo ya amali walioko hapa Zanzibar. Kama vile ilivyo katika mifumo rasmi ya elimu ambapo taasisi za serikali zinashirikiana na taasisi binafsi katika kuwapatia vijana wetu elimu ya msingi, sekondari na vyuo, ndiyo vile vile ilivyo katika upande wa mafunzo ya amali. Kuna vijana wengi wanaomaliza kidato cha 4 ambao wanaweza kupatiwa ujuzi wa stadi mbalimbali za maisha na wakaweza kujiajiri wao wenyewe. Vyuo vitano vinavyomilikiwa na Mamlaka ya Mafunzo ya Amali kwa sasa vina uwezo wa kuchukua vijana wasiozidi 2200 kwa mwaka. Hapa tutaona umuhimu wa kuwashirikisha watu binafsi au taasisi binafsi kushirikiana na serikali kuwapatia vijana wetu mafunzo ya amali, kwa sababu wanaomaliza form 4 wanakuwa ni vijana wengi sana na fursa za kuwepo serikalini ni chache.
Hivyo Mamlaka ya Mafunzo ya Amali kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana wale wote walioanzisha vituo vya mafunzo ya amali na hasa wale walioshiriki katika maonyesho haya ya wiki hii ya mwaka huu. Pia bado tunahamasisha wadau wengine wajitokeze kuanzisha vyuo vyao vitakavyokidhi vigezo vilivyowekwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja kati ya changamoto kubwa inayokabili kwa sasa ambayo naamini kwa mkusanyiko huu tunaweza tukaipunguza tukifanya kazi kwa pamoja ni uelewa potofu juu ya mafunzo haya ya amali kwa jamii na baadhi ya taasisi za serikali na binafsi. Bado jamii inachukulia mafunzo ya amali kuwa ni ya watu waliofeli au waliokuwa hawana uwezo wa kusoma katika shule nyingine au vyuo vya juu. Kikweli mafunzo ya amali ni kwa wote. Katika nchi nyingi zinazoendelea zaidi kiviwanda, vijana huchagua kujiunga na mafunzo ya amali kuliko elimu ya kawaida. Hii inatokana na kuwa mafunzo ya amali yanakuwa na uhakika wa ajira zaidi. Hata na hapa kwetu mafunzo haya yamelenga kuwapatia ujuzi vijana wetu ili waweze kujiajiri wao wenyewe, na ndiyo maana katika vyuo vyetu vya Mkokotoni, Vitongoji, Daya, Makunduchi na Mwanakwerekwe tumelifanya somo la ujasiriamali kuwa ni la lazima sambamba na masomo yake ya ufundi. Pia tunaelekeza vituo vyote tulivyovipatia usajili viwasomeshe vijana wetu somo la ujasiriamali ili iwe na wao rahisi kuweza kujiajiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto nyingine ambayo hii tunapasa kuifanya kazi kwa pamoja, mimi, wewe na wizara yetu na serikali kuu kwa ujumla, ni kutokuwa na ofisi ya kudumu ya mamlaka. Mpaka sasa hivi tumekuwa tuna hamahama sehemu moja au sehemu nyingine. Tunajua tulikuwa tuna jengo la G5 lililotaka kujengwa, lakini muda umekuwa mrefu sana na kidogo hali haileti sura nzuri kwa mamlaka kubwa kama hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyotangulia kusema, moja ya malengo ya mkusanyiko huu ni kutangaza kazi za amali mbalimbali zinazofanywa na wanafunzi katika vyuo vyetu. Hivyo tunategemea kwamba wazazi watapata nafasi ya kuziona na kufahamu umuhimu wa mafunzo haya na watakuwa tayari kuwapeleka watoto wao kujiunga katika vyuo hivi. Vilivyokuweko hapa ni mfano wake, lakini kwa Zanzibar nzima viko vyuo 50. Pia na jamii nayo itaweza kuwatathmini na kuwakubali wahitimu wetu kwa kuona kazi wanazozifanya vituoni mwao. Asanteni sana na nashukuru kwa kunisikiliza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ya pili nafikiri ni kukaribisha wewe uweze kuzungumza na hadhara kutokana na muda ulivyo, uweze kupata nasaha zako na maelekezo yako. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan yameremeta. Tanzania ya Mama Samia inang'ara. Mama, mama,
Juma la elimu ya mafunzo ya amali oye! Elimu oye! Asanteni sana mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar, wakurugenzi wote mliopo kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, maafisa mbalimbali wa Wizara ya Elimu, wa serikali na taasisi binafsi, washiriki wa maonyesho haya kutoka vyuo vya serikali na binafsi, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, asalamu alaikum.
Habari za jioni, habari za maonyesho. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia jioni hii ya leo kuweza kukutana hapa katika viwanja vya Mapinduzi Square kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa Juma la Mafunzo ya Amali ambayo yataanza rasmi leo tarehe 14 mpaka tarehe 19 mwaka huu 2023 ndani ya mwezi huu wa Disemba. Nichukue fursa hii kwa udhati kabisa kwanza kuwapongeza waandaaji wa maonyesho haya, uongozi wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali kwa kufanikisha uzinduzi huu na kufanikisha kufanyika kwa maonyesho haya ndani ya kipindi hichi. Lakini pia niwapongeze na niwashukuru kwa kunialika mimi kuwa mgeni rasmi kuja kuzindua maonyesho haya. Nasema asante sana. Nichukue fursa hii pia kuwapongeza wote ambao wameshiriki mpaka sasa. Wakati nilipofika tu hapa hatua ya awali, nilitembelea mabanda mbalimbali na nimeona mwamko wa vyuo vingi ambavyo vimeshiriki, vikiwemo vyuo ambavyo vinasimamiwa na mamlaka moja kwa moja, lakini vikiwepo vyuo binafsi ambavyo vipo katika maeneo haya. Niwapongeze sana kwa kushiriki. Naamini ushiriki wao utatoa fursa kwa wananchi kuweza kujua huduma mbalimbali ambazo wanazitoa, lakini kuweza kutoa taarifa za kina na za usahihi na za uhakika juu ya masomo ambayo wanatoa na taratibu gani mwanafunzi anaweza kupata fursa hiyo. Juma la Elimu oye! Ndugu washiriki wa maonyesho haya, nichukue fursa hii kwa udhati kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kuisimamia Zanzibar ikiwa kisiwa cha amani na kisiwa cha utulivu, tukimalizia miaka mitatu ya uongozi wake, lakini tukielekea miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kisiwa chetu kimekuwa na amani na utulivu wa hali ya juu, na ndio maana leo tuko hapa kuonyesha maonyesho na ya juu ya programu mbalimbali za kiufundi ambazo tunafundisha kwenye vyuo. Mapinduzi ambacho ndio kimeshikia hatamu na dola ya nchi kwa sasa. Kipindi cha kampeni tuliahidi ajira 300,000. Ajira hizi 300,000 ambazo ziliahidiwa na serikali, sehemu moja muhimu ambayo serikali ilitegemea kupatikana kwa ajira hizi ni katika vituo vya mafunzo ya amali kuandaa wataalamu. Wanafunzi hawa wanaohitimu kwenye vyuo hii wanakuwa na utaalamu, Na utaalamu huu baadaye unawawezesha kujiajiri wenyewe. Wakati chama kinaahidi ajira 300,000 ilikuwa tayari imeshakuwa na mikakati madhubuti, ukiwemo huu wa vyuo vya mafunzo ya amali. Na ndio maana katika bajeti ya mwaka huu serikali imepanga kujenga vyuo 5 vya mafunzo ya amali. Lengo ni kuendeleza jitihada za vijana wengi zaidi kupata fursa hizo za kujiunga kwenye vyuo hivyo na baadaye waweze kujiajirika au waweze kujiajiri wenyewe. Nichukue fursa hii kwa udhati kabisa kuwapongeza wale wote ambao kwa hiari zao wameamua kuwekeza katika vyuo vya mafunzo ya amali katika visiwa vyetu. Hii inaonyesha wazi sasa mwamko umekuwa mkubwa. Mkurugenzi umetuambia hapa, mwaka jana tulikuwa na usajili wa vyuo 40, lakini ndani ya mwaka mmoja vyuo 10 vimesajiliwa. Hii ni hatua kubwa sana ya kimaendeleo na kuonyesha mwamko wa wananchi kuhusiana na mafunzo ya amali katika jamii letu, lakini pia katika uchumi wetu. Nichukue fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote. Kuanzia leo tutakuwepo hapa Mapinduzi Square. Vyuo hivi wakati napita nilikuwa na wahoji huduma gani wanatoa. Huduma moja ambayo wanatoa, kwa sababu wanakuwa na intake ya January, wanakuwa na intake ya March. Wamesema hapa fomu za maombi zinapatikana na mwanafunzi yoyote ambaye atataka kujiunga katika programu yoyote akija hapa, kwanza fomu ipo, lakini kuna punguzo la fee ya admission. Katika hali ya kawaida bei inakuwa ni nyingine, lakini hapa wakati ni kipindi cha maonyesho wameshusha bei za admission za kujaza fomu. Nitoe wito kwa wazazi na wanafunzi, fursa hii tusiiache, tuje katika maeneo haya ili tuweze kujiunga katika fani mbalimbali. Lakini pia niwapongeze sana Mamlaka ya Mafunzo ya Amali. Katika taarifa yao wamesema kila mwaka wamekuwa wakiongeza programu mpya za masomo ili kuendana na dira ya serikali katika kutekeleza na kuwajengea uwezo vijana wetu. Huu ni utaratibu mzuri na ni utaratibu mwema. Naamini programu ambazo zimeanzishwa kama ambavyo wamezisoma zote zinaendana na dhana ya serikali ya awamu ya 8 ya uchumi wa buluu, ili sera hii ya uchumi wa buluu ambayo tumeisimamisha Zanzibar, wa kuisimamisha, wa kuiendesha na wa kuifanya ijulikane katika watu ambao ni muhimu sana katika sera hii ni sisi Mamlaka ya Mafunzo ya Amali kuandaa wataalamu wenye ujuzi yakinifu kwa ajili ya kwenda kufanyia kazi na kutekeleza mipango ile ya uchumi wa buluu. Na kwa programu hizi mpya ambazo zimetangazwa hapa, sina hofu baada ya muda mchache tutakuwa na wataalamu wazuri ambao wamewiva katika fani hizo na watasaidia sana katika uchumi wetu. Kama tunavyojua Zanzibar, shughuli kubwa ya uchumi wetu ni utalii. Na utalii una chain ya mambo mingi ambayo inahitaji wataalamu wa kada ya kati ili waweze kuhudumia katika sekta hiyo. Tunaposema utalii, sio tu kuwepo pale hoteli na kutoa hospitality peke yake, lakini hata mkulima ambaye anazalisha mazao, kilimo cha mboga mboga, kilimo cha bustani, zote hizi na mchango mkubwa sana kwa ajili ya kupeleka bidhaa katika soko la utalii, lakini pia bidhaa za viungo. Kama tunavyojua Zanzibar ni Spice Island, na hapa kozi zote hizo nimeambiwa zipo na zinaandaliwa mpaka katika hatua ya kuprocess sasa matunda mbalimbali na mazao mbalimbali ili yaweze kumfikia mlaji. Hii ni hatua kubwa sana kwa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali ya kuanzisha programu hizi. Nitoe wito kwa wanafunzi, programu kila aina kutokana na interest yako. Ukija hapa utachagua mwenyewe, chaguo ni lako. Unataka kusoma fani gani? Zote hapa zipo. Tuje tujionee, lakini kubwa zaidi tujiunge, tuende kusoma. Lakini toe wito sasa kwa wakufunzi wa vyuo hivi vya mafunzo ya amali ambao wako katika taasisi za serikali na Na wale ambao wako katika taasisi binafsi. Katika tafiti zote zinaonyesha wanafunzi wanaosoma kwa kutenda, wakati tunamfundisha tuhakikishe tunampa muda mwingi zaidi wa kutenda kwenye masomo yake. Ikiwa amesomea fani ya ushoni, akihitimu awe ni fundi hasa ambaye amehitimu fundi wake. Ikiwa tunamfundisha fani ya tehama, awe ni mtaalamu wa tehama ambaye akitoka kweli anaweza kusimama na akaifanyia kazi tehama yake. Tutakapofanya hivi, tutakuwa tumeunga mkono jitihada za serikali. Si busara, si busara kabisa katika vyuo hivi vyote ambavyo vinatoa programu ya mafunzo ya amali tukatoa wahitimu ambao hawana uwezo wa kukifanya kile walichokisomea. Itakuwa ile dhana nzima ya mafunzo ya amali tumeiharibu na hatujaitendea haki. Naamini uongozi wa vyuo ambapo tuko hapa, wakufunzi, tunalo la kufanya katika hili ili kuhakikisha. Na ni bahati njema sana kama nimewahoji wanafunzi, uko mwaka wangapi ambaye unanipa maelezo haya, na nakwambia niko mwaka wa kwanza, niko mwaka wa pili, lakini anaweza kufanya na kuonyesha mambo mbalimbali. Niombe sana isiwe katika maonyesho, lakini haya yafanyike huko madarasani wakati wa kujifunza, ili tupate wahitimu ambao watakuja kusimamia na kufanya kazi vyema katika maeneo mbalimbali. Juma la Elimu oye! Mwisho kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru sote ambao tumehudhuria hapa. Niwashukuru wale ambao wamefanikisha shughuli hii, kuanzia MC wetu ambaye yupo hapa, kuanzia msoma dua wetu, msoma utenzi ambaye amekuja hapa, na mkurugenzi kwa maelezo ambayo wametupa, na wale wote ambao walitupa maelezo mbalimbali katika mabanda yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa natamka rasmi kwa Juma la Mafunzo ya Amali kwa mwaka huu 2023 limezinduliwa rasmi leo hii tarehe 14 mwezi wa 12 hapa Mnara wa Mapinduzi Square. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali. Labda tukutoe tu hofu na wasiwasi, yale mapishi ambayo unayosema wanafunzi wapikwe kupitia katika vyuo hivi vya amali, wanafunzi hawa wanapata taaluma yenye ujuzi ambao unawasaidia katika kujikwamua na tatizo la ajira. Lakini pia kupitia mkurugenzi mwenye dhamana ya Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar, tunampa hongera zake kwa sana kwa kuiendesha Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar. Dr. Bakari, hongera sana. Ndugu wageni waalikwa, kitendo kitakachofuata sasa ni kusomwa kwa dua. Ustazi, tunakuomba.
Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma sirif anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala man tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya haliman nasir. Ghufranaka rabbana walikal masir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya mujibu istajib, ya mujibu istajib, ya mujibu istajib, ya malikal mulk, ya malikal mulk, ya zal jalali wal ikram. Wakafa billahi waliya, wakafa billahi nasira, wakafa billahi hasiba, wakafa billahi wakila, wakafa birabbika hadiyan wa nasira, wakafa birabbika bizunubi ibadihi habiran basira. Wakafa Allahu almu'mina alqitala kana Allahu qawiyan aziza. Fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaika.
Shukran sana ustadhi wetu, ndugu mgeni rasmi. Kwa kumalizia na ratiba yetu ya leo, naomba tupige picha ya pamoja, ambapo picha hiyo itapigwa katika mnara wa kumbukumbu. Picha ya kwanza itakuwa ni ya meza kuu, picha ya pili itakuwa ni wakuu wa vituo vya binafsi pamoja na vya mamlaka ya mafunzo ya amali. Picha ya tatu itakuwa ni picha ya kamati. Asanteni. Bila kusahau tulikuwa live kupitia Mafunzo Online TV.